Watatupatia ushauri usiofaa. Na hapa kuna wachungaji wengi tu wa kike, na kama tupo kwenye ndoa, tusipokuwa makini, wenzi wetu watatupotosha. Hapa ndipo mahali ambapo unahitaji kusimama wewe na nani? Na Mungu tu. Kama kuna ushauri wowote unakuja, upime katika kioo cha neno la Mungu. Yaani usimeze tu. Kuna ushauri mwingine ni mzuri sana, lakini kwa kuuangalia na kubandika pale ukutani, sio kwenye kuutekeleza. Kwa sababu ukitekeleza tu, hata shetani alimshauri Yesu, si ndivyo? Na kumwambia kwamba wewe si mwana wa Mungu. Si alikuwa mwana wa Mungu? Ehe. Una nguvu, uliumba kila kitu. Kwa hiyo kama uliweza kutokeza kila kitu, yani inakusumbua nini? Sasa hizi unajisikia njaa. Geuza haya mawe. Na Yesu anashika mawe, ni kweli. Kuna waliofika Israeli hapa? Ehe, utanisaidia kama walikuwa kule Yudea, ile pale Yeriko kwa juu kidogo, na huku Yudea karibu kila sehemu unayopita ni mawe tu, si ndivyo? Kokoto mawe. Kwa hiyo anapojaribiwa hivi ni kwamba mawe yalikuwa hapo hapo kwa wingi kabisa. Na ndio maana kuna muda fulani huwa anawaambia kwamba unajua habari ya kuchimbwa kaburi, kuchongwa kaburi kwenye mwamba, sio kwamba hakuwa, yani sio kwamba ilikuwa bahati mbaya. Na habari ya kaburi jipya sio kwamba ilikuwa bahati mbaya, ni kwa sababu sehemu zote ni miamba tu. Kwa hiyo upende usipende utachimba kaburi kwenye nini? Na ili kupunguza karaha na usumbufu inapotokea umefiwa, chimba mapema. Kwa hiyo ndio maana huyu aliandaa kaburi mapema. Sasa aliandaa, hakutumia yeye, si ndivyo? Yeah. Na kaburi moja ilikuwa inatumika na maiti wengi tu. Inakuwa kaburi moja la ukoo, si ndivyo? Kwamba baada ya muda fulani, kwa kuwa ukoo mmoja hawafi wote siku moja, basi wanabadilisha hivyo. Lakini hii haihusiani na hii, nilikumbuka tu hii habari. Sawa. Kwa hiyo haijalishi mtu ni wa karibu kiasi gani, anaweza kukupotosha. Yeah. Kwa hiyo anayempotosha hapa ni Sarai. Nitawakumbusha baadaye kwamba Sarai na Sara ni watu hawa wawili tofauti. Mwili mmoja, lakini mmoja ni yule aliyebadilika na mwingine. Kwani si hapa wengi kabla ya kuingia utumishi tulikuwa walevi, si ndivyo? Au bado tunalewa? Mwaka jana nilikutana na mkongo mmoja nikamwambia tuimbe ule wimbo wa Chidumule wa ametubadilisha Yesu. Ule wimbo mnafahamu? Yule mkuu wa jimbo yuko wapi? Niliona naimba vizuri sana. Yupo? Imbisha tu fungu moja, yani sehemu moja mpaka pale kwenye chorus. Ametubadilisha Yesu. Ukubali ukatae shauri, unafahamu? Nani unafahamu? Amekwepa mtihani wangu. Karibu, karibu baba. Mpaka ile nilikuwa nani sijui, halafu na wengine wanaitikia. Twende.
Amenibadilisha Yesu, Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu. Nilikuwa mlevi kama wewe.
Inatosha. Inatosha.
Nilikuwa.
Kwa hiyo mnataka kuniambia wote mlikuwa walevi ndani? Si ndivyo? Nyimbo zetu tusipoimba na kutafakari, tutaimba kama kasuku, sivyo? Na hapa haijalishi ni mtumishi au ni nani. Na mara kadhaa nimewaambia kuna wakati hata zi Bwana Yesu asifiwe tunazitumia mahali pasipo. Mtu anasema unajua jana nimekuta watu wanapigana, we Bwana Yesu asifiwe, na wengine amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wanapigana. Sasa tuangalie jambo hili kwa makini na vizuri kwamba haijalishi nani anakushauri. Ila sasa tuangalie huyu Hajiri alitoka wapi na alikujaje kwenye maisha ya hawa watu. Mtakumbuka mara tu baada ya Ibrahimu kuitwa na Mungu aende nchi ya ahadi, ameonyeshwa ile nchi, akafika pale, halafu mstari wa 10 unasema kwamba na kulitokea njaa, si ndivyo? Na mpaka wanajiuliza ile njaa ilitoka wapi jamani? Kumbe kilichopo hapo ilikuwa ni mtihani, sivyo? Kwamba unapokuwa umepea vizuri kiroho, Ibilisi hawi nyuma, anakuja kukujaribu. Yaani akiona umesimama vizuri anasema hapana, unadhani kwamba nimeshindwa hivi hivi? Ibrahimu hapa alishinda mtihani wa kuvuka kutoka kule kuacha ndugu zake, uongozi, sijui mali na kila kitu, na dini na kila kitu, amekuja huku. Sasa anasema kwamba nitakufuata tu hata huko, huwezi kuniacha hivi hivi. Kaibua njaa, si ndivyo? Sasa akisha kuibua hii njaa, Ibrahimu akaona pale hapakaliki. Nini alifanya? Aliamua kutoroka Misri, si ndivyo? Ehe. Sasa nikatishe tu kwamba hapa mzee wetu alichemsha, si ndivyo? Badala ya kumuuliza Mungu aliyemleta hapa, aliamua kuchukua suluhu yeye mwenyewe na kwenda. Akiwa huko njiani, akaanza tayari kukumbana na vigezo, vikwazo vingine. Hivi nikifika kule mke wangu hapa, yani kiuso ni mzuri, wataniambiaje? Watamtaka, wamuoa, wataniua mimi. Hapa tukifika kule useme wewe ni dadangu, si ndivyo? Haya, walifika kule na ni kweli ikawa hivyo kama alivyokuwa amesema, na Sarai akachukuliwa. Desturi za watu wa Afrika na Mashariki ya Kati ni zile zile, kwamba binti anapohama kutoka familia moja kwenda nyingine kuna mahari. Farao akaona kwamba nisimchukue hivi hivi, akampa ng'ombe, mifugo kibao, akampa na wajakazi. Katika wale wajakazi kulikuwa na Hajiri pia. Unaona? Kwa hiyo kumbe kuna baadhi ya zawadi tunazipokea ni mtego, sawa? Kuna baadhi ya zawadi tunazipokea kutoka kwa wapendwa wetu, kumbe ni mtego, vikwazo. Na hii ambayo ilipokea huyu ilikuja kumuudhi mara mbili. Sehemu ya kwanza ni pale ambapo Lut na Ibrahimu walianza kugombania sehemu za machungio hazitoshi. Tumeambia tayari kwamba alipewa mali nyingi, si ndivyo? Wamepewa mali nyingi, wamekuja nazo, sehemu ya kuchungia haziwatoshi, wanalazimika kuachana. Yeye na kijana wake ambaye ametoka naye kule wanatengana, mmoja anakwenda Sodoma na mwingine anasema kwamba nitabaki hapa hapa. Haya, kwa habari ya Hajiri tutakuja kuikuta sasa kwenye sura ya 16 ambapo Sarai na Ibrahimu wanapatana kwamba wamzae mtoto kupitia huyu mjakazi wao. Amekuwa mjakazi wao kwa muda mrefu, lakini sasa hawamuoni tena kama mjakazi, wanamuona kama mtu mwenye kuwasaidia kuwaokoa katika janga la utasa. Je, suluhisho hilo lilikuwa ni zuri au hapana? Mungu atusaidie tusiingie kwenye kutafuta njia za mkato tukasahau ahadi za Mungu. Kuna wakati Mungu ameahidi jambo, unaona kwamba linakawia, unaona ngoja nimsaidie. Tupo wengi tu hapa tunaomsaidia Mungu. Mungu mambo yake ameyaweka kwa wakati. Ukitaka kujua kwa nini Mungu alimkawilishia hii ahadi Ibrahimu, haikuwa upande wa Mungu, ilikuwa ni upande wa nani? Wa Ibrahimu mwenyewe. Alimtaka akomae taratibu. Kuna baadhi ya mambo Mungu hatupatii pale pale, kwa sababu akitupatia wakati huo hatujawa tayari kuyamudu. Wewe fikiria mtoto mdogo sio wa miaka 10 anaomba kuoa. Atamtunzia nini huyo mke? Mtu ambaye akiwa na shilingi 10,000 mfukoni zinamtia kichaa, akipewa milioni 10. Kwa hiyo saa nyingine tunaomba Mungu nipe hiki na hiki na hiki, alafu Mungu anakutazama tu. Ni kwamba anataka ukomae zaidi. Ukikomaa anajua kwamba sasa umetosha kutembea na hili jambo ninakupatia. Kwa hiyo hata hili hapa la kumpa mtoto Ibrahimu alikuwa bado hajakomaa. Na kuonesha kwamba hajakomaa, angalia hata baada ya Sarai kuwa mzito, mjamzito, mara ya pili anamwambia tukienda kule kwa Abimeleki, kwa Abimeleki useme wewe ni dadangu, si ndivyo? Sura ya 20. Yaani dhambi ile ile, na muda huu mke wake ni mjamzito, anasema potelea mbali niishi. Wamama, mkiishi na wababa wa binafsi matokeo ndio haya, si ndivyo? Lakini sijajua siku hizi kama wa binafsi ni wa baba tu au ni wa mama pia.
Mimi sijui, lakini maana yangu ni kwamba ukiwa na mwenzi binafsi, yani mambo hayatakuwa sawa sawa. Kwa hiyo hapa wanapatana kufanya hivyo, na Sarai wanampata huyo. Kwa hiyo huyu Hajiri alikuja hapo kwa mfumo huu. Sasa wanapokuwa wamepatana azae, lazima tuwe makini hapa. Hajiri hakuwa na uhuru wowote. Siku zile wajakazi na watumwa aliweza kuchinjwa kama mbuzi popote anapotaka bwana wake na kumfanyia chochote. Kwa hiyo aliweza kumfanya kama mke akitaka na kumfanya kama mtumwa akitaka. Sasa hawa wakiwa wamepatana kupata mtoto kwa njia ya Hajiri, inaonekana Hajiri alifurahi. Baada ya muda kadhaa, hii ni sura ya 16 ya Mwanzo. Baada ya muda mfupi tu ni kwamba anakuwa mjamzito, akaanza kumdharau Sarai. Alijisahau akafikiri kwamba yeye ni mke mwenza, si ndivyo? Nafikiri kwamba mnafahamu hadithi na mikwala yote ya wake wenza. Mimi nimeishi jirani na familia zenye wake wenza. Unaambiwa kwamba walikuwa wanapigana karibu kila siku, si ndivyo? Hata kwenye Biblia tunakuta habari za Hana na Penina. Ingawa kuna wakati wake wenza wanatusaidia, si ndivyo? Kuwa imara kiimani. Maana bila Penina Samueli asingezaliwa. Yaani unaambiwa kwamba bila Penina Hana asingesogea magotini pa Mungu na kuomba na kuomba na kuomba. Kwa hiyo tunapowalaumu wake wenza, tukumbuke ya kwamba kuna wakati kumbe suluba na matatizo yanatufanya tuwe imara zaidi, si ndivyo? Kwa hiyo sasa Hajiri akaanza kumkebehi Sarai. Na Sarai hapa akasahau yeye mwenyewe kwamba ndiye aliyemfanya nini? Aliyemwambia Ibrahimu. Akaenda kwa Ibrahimu na kumwambia kwamba umenitenda vibaya, yani umenikosea kabisa. Hasa hadi afike kusema hivyo, ina maana ya kwamba Ibrahimu alianza kumfurahia huyu, akamsahau kikongwe. Na huyu akaanza kusema kwamba una faida gani wewe, hata mume wako nimemchukua, si ndivyo? Wanawake mnafahamu mambo yenu. Mnisamehe tu. Maskofu mnisamehe tu. Lakini ndivyo ilivyo, sio kwamba anatunga. Anthropology ndivyo inavyosema. Na hasa mama wa Kiafrika, si ndivyo? Okay? Sasa katika hali hii Ibrahimu akaishiwa cha kusema. Matokeo yake akasema fanya uonalo linafaa machoni pako. Na hapa na neno kwa wababa. Msipokaa sawasawa kwenye nafasi zenu, mtaachia mambo yaende ndivyo sivyo. Badala ya yeye kusema kwamba nitashughulikia, ngoja nimweke sawa nimkanye, anamwambia fanya utakalo, si ndivyo? Biblia inasema kwamba akamtesa sana. Na ukiona Biblia inazungumza habari ya sana, ujue kwamba haukuwa mziki mdogo. Na huyu mama akaona pale hapakaliki, akakimbia. Anakimbia na ujauzito, hana chakula chochote. Anapofika huko anakutana na malaika anayemwambia mambo mawili. Jambo la kwanza linamhusu yeye kama yeye, na jambo la pili linamhusu yule anayembeba. Kuhusu yeye anamwambia kwamba rudi katengeneze. Sawa? Katengeneze. Kumbe suluhu ya migogoro sio kukimbia. Tengeneza. Tengeneza. Kwa hiyo ilibidi akubali. Na halafu kuhusiana na habari ya yule aliyembeba, malaika anamwambia, nasoma huu mstari kwa sababu huu mstari ndio ufunguo wa kila kitu kinachoendelea sasa hivi. Mwanzo 16 mstari wa 12. Anasema naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake. Naye atakaa. Sasa Kiswahili na Kiingereza vinasema atakaa mbele ya ndugu zake. Neno mbele Kiebrania linaweza kuwa na maana hizi mbili, ama mashariki ama mbele. Je, aliwaambia atakaa mbele yake Au atakaa mashariki. Tuangalie mambo kadhaa hapa. Anapozungumza habari ya naye atakuwa punda mwitu kati ya watu, ili ujue ni tabia ya aina gani hii, jiulize, punda mwitu ana tabia gani? Punda mwitu sio punda milia. Kuna punda mwitu wenyewe. Ukienda mazingira ya huko kwao huko, kuna wale punda ambao wameshindwa kufugika. Yaani wamejitahidi kwa namna iwayo yoyote ile, watu wameshindwa kufanya makubaliano na hawa punda. Kwa hiyo punda amekuwa ni wa kutangatanga, leo hapa, kesho pale, kesho kutwa pale. Lakini tabia inayozingatiwa hapa ni ile ya kushindwa kufanya makubaliano. Inapokuwa ni tabia ya mwanadamu, maana yake nini hapo? Atakuwa kigeugeu. Mtakaa na kufanya suluhu leo hii, kesho amegeuka. Ndio maana imekuwa ngumu kufanya suluhu na nani? Na Waarabu kabisa. Yaani wanafanya makubaliano, halafu kwa mfano makubaliano ya kwanza, mara tu baada ya Waisraeli kurudi, wale 600,000 waliorudi mara ya kwanza na kujitangaza kwamba tu taifa, wale Waarabu wakasema kwamba hapana. Historia inaonyesha kwamba walifanya makubaliano, tunapigana, atakayeshindwa anaachia nchi. Walipigana, nani alishinda? Waisraeli. Waarabu waliachia nchi? Hakuna. Sasa kuna makubaliano mengi wamekuwa wakifanya hapo, halafu hawatii, hawafuati. Kwa hiyo kama punda mwitu kati ya watu, kuna shida kubwa hapo. Halafu jambo la pili, mkono wake utakuwa juu ya watu wote. Maana yake atakuwa ni mtu wa chokochoko, chokochoko. Mahali popote pale atakuwa ni mtu wa chokochoko. Sasa inapotokea mtu hakubali, yani hafugiki, tabia yake haifugiki, ni mtu wa chokochoko, watu watakuwa wanamwangalia tu. Lazima tu watasema wewe tutakufundisha adabu, si ndivyo? Sasa hapo maana yake kuna moto umewaka. Watakuwa ni watu wa fujo na mapigano mara kwa mara. Sasa angalieni jambo hili linaanza hivi hata kabla hajazaliwa. Nani amesababisha? Nani? Sarai. Tutamuonea mama watu tu. Yaani hakumlazimisha Ibrahimu kwamba haya watatu hawa pamoja walikubaliana, lakini mimi nitamwengua Hajiri. Hakuwa na namna. Kwa hiyo hawa wazee wetu wawili hawa, mama na baba, walichokifanya pale Mungu anawaona kabisa, kwa sababu ndicho ambacho kimekuwa chanzo. Kwa hiyo baada ya kupata ujauzito, Hajiri kama nilivyosema alifanya hivyo na mambo yakaenda, imeendelea kusumbua. Sasa kwa usumbufu huo ikafika mahali ambapo wamerudi. Sasa hii tunasema kwamba okay, sasa labda nizungumze hii habari ya kuishi mbele yake Kiebrania, na ukiangalia alichokifanya Ibrahimu anapokufa, ile Mwanzo sura ya 25 inatusaidia kujua kwamba kumbe Kiswahili chetu kinatupeleka kusiko, ila Kiebrania kiko sahihi kwamba ataishi mashariki na sio pamoja naye au mbele yake. Maana yake kwa Mungu iko wazi, mataifa haya hayawezi kushirikiana katika kuurithi ule urithi wa nchi ambao Mungu amemwahidia nani? Isaka. Tutaliona hili tutakapoingia kwenye ile habari ya Ishmaeli akiisha kukua. Hii ni Mwanzo sura ya 16 inamalizika hivyo, na muda huu ambapo Ishmaeli inakuwa hivyo, kuna miaka 86 ya umri wa Ibrahimu. Unapokwenda kwenye sura ya 17, Mungu anawatembelea na kufanya agano na Ibrahimu. Tunaambiwa Ibrahimu alikuwa na miaka 99, si ndivyo? Lakini angalia kati ya sura na sura kuna kipindi kirefu hapo. Na hii inatuambia kwamba tunapofinyanga mambo Tunakaa nje ya mstari wa Mungu, mambo yetu hayaeleweki tunafanya nini. Tukitaka mambo yetu yaingie kwenye kitabu cha Mungu, yakae katika mstari, tutimize na kufuata mapenzi ya Mungu. Yaani bila kujali ni mtu binafsi, ni taasisi. Tukivurunda mambo, tunatoka nje ya mstari, hata haijulikani tunafanya nini. Ndio maana hao Waisraeli wakiwa wametoka Misri, baada ya kuanza kuvurunda vurunda mambo yao kule jangwani, miaka 40 ilipita hapo, si ndivyo? Kajisehemu kwa kutembea wiki moja tu, kwa kuwa wao ni kundi wafike. Lakini kama sio kundi, ni kilomita chache tu wangeweza kutembea na kufika. Kwa hiyo tujiangalie vizuri hapo. Sawa. Sasa Mungu akisha kuwaajilia na kufanya nao agano, na halafu sura ya 18 anasema kwamba kwenye sura ya 17 anabadilisha majina yao. Abraham anakuwa Ibrahimu, Sarai anakuwa Sara. Hapa ndo tunaona mtu mpya Ibrahimu, mtu mpya Sara. Sura ya 18 anapokea wale wageni watatu na wanakuja na taarifa ya kwamba mtamtembelea Sarai, atakuwa mama wa mtoto. Sara haamini, lakini ilikuja kutokea na mama wa watu kapata ujauzito. Sura ya 20, Abraham anarudi tena anamuondoa Ibrahim, si ndivyo? Huyu baba anawaambia mwenzie kwamba tukienda kule sema wewe ni dada yangu. Kwa hiyo pamoja na ujauzito anakwenda, lakini Mungu anaingilia kati na wanarudi tena. Sura ya 21, Sara anajifungua mtoto na mambo mapya yanaanza. Baada ya muda fulani watoto wawili wanacheza, lakini muda huu ni kama Ibrahim alikuwa amekwisha kujenga na kuwekeza vingi kwa Ishmaeli. Alimpenda Ishmaeli kama mtoto wake wa kwanza. Walikuwa na tofauti ya miaka 13, 14 hivi. Pana kaumbali kidogo hapo. Lakini katika cheza cheza yao Ishmaeli na huu kaka mama wa kambo na hivi akaanza kumuonea yule mdogo. Bibi kikongwe akamuona na hilo likawa kosa. Yaani nimetaabika na kusubiri miaka zaidi ya 89, unataka uniulie mtoto wangu? Utakiona. Mbio kwa Ibrahimu, mfukuze huyu mwanamke pamoja na mtoto wake. Yamekuwa hayo tena. Sasa mzee unaambiwa kwamba jambo lile lilikuwa baya sana. Inaonyesha kwamba hakukubali. Haiwezekani. Yaani mfukuze mtoto wangu we. Sasa kuna nguvu iliyokuja kuingilia. Bwana anamwambia kwamba msikilize Sara, kwa kuwa huyu hatarithi ahadi pamoja na huyu. Na hapa kuna makala nimeandika, kuna mambo lazima tuyaache hata kama ni kwa machozi. Ili turithi ahadi za Mungu, kuna mambo lazima tuachane nayo. Ili tukae kwenye mstari wa Mungu, kuna watu bila kujali wapo karibu kiasi gani nasi, tunawapenda kiasi gani, wanatufaidisha kiasi gani, lazima tuachane nao. Na hapa mzee hana namna. Ili ahadi za Mungu zitimie kwake kupitia mtoto wake wa ahadi, lazima Ishmaeli aondoke. Sasa kuonesha kwamba mzee hakuridhika, aliwapa maji kwenye kalita 5 na mkate, nendeni. Sijui alipenda kwamba wakifika mahali warudi, au ndio alichukia tu agindamwihe, si ndivyo? Kwa hiyo basi akawaruhusu waende, lakini ile kwamba aliwaachilia waende ni jambo zuri. Sasa muda huu wanapokuwa wanaondoka, wamefika huko jangwani, maji yamewaishia, na halafu mauti inawakabili. Jambo hilo lilimuumiza sana sana Sarai, sio Sarai, Hajiri. Akajua kabisa kwamba hapa ndio mwisho wa kila ambacho Mungu alikisema, hata kama muda huo tayari alikuwa na ahadi. Kwa hiyo kumbe tukumbuke ya kwamba kuna wakati mapito yetu magumu yanatusahaulisha ahadi za Mungu. Yeah. Kuna wakati mapito yetu magumu yanatusahaulisha ahadi za Mungu. Maana huyu alisahau ya kwamba Mungu alisema huyu atamfanya kuwa taifa kubwa. Amefika pale kamuweka mahali fulani na kusema kwamba basi fia hapo na mimi nakwenda. Biblia inasema kama sehemu ya kurusha mshale. Sasa sijajua tunafahamu kiasi gani warusha mishale wanaweza kurusha umbali gani. Nimejaribu kuangalia kwenye takwimu, inasema kwamba kwenye World Records kuna mtu amewahi kurusha mshale mita 800. Mpaka nikasema huyu ni lazima alisimama kwenye mteremko sana. Inawezekana. Kama unarusha kuelekea mlimani au kwenye tambarare hivi, ukirusha mita 200 umejitahidi sana. Vinginevyo haifiki. Lakini tunachotaka kusema ni kwamba palikuwa na kajiumbali. Maana yake alishakata tamaa kabisa. Malaika wa Bwana anamjia na kumkumbusha ahadi zake, na halafu anamfumbua macho, anaona kisima pale pale. Matumaini yanaibuka, si ndivyo? Na hapa anaambiwa yeye atakuwa Saidi, atazaa masaidi 12, atakuwa taifa kubwa, si ndivyo? Hesabia dola kubwa za Kiislamu ziko ngapi? Utakuja kuona hapo. Lakini hii ambacho malaika alikifanya hapa, nimelifanya somo wakati fulani kwamba kumbe Mungu asipotufungua macho ya ndani, kuna wakati tunakalia fursa bila kujijua. Kuna wakati tunafikiri kwamba akina fulani akina fulani ni tatizo kwetu, kumbe sio. Kuna wakati tunakaa na milango iliyofunguliwa itumwagie baraka, lakini kwa kuwa sisi ni vipofu, si kama vile Sauli alifumbwa, alikuwa kipofu. Alimuonaje Daudi? Tatizo kwake, akataka kumuua, lakini kumbe Daudi alikuwa msaada mkubwa kwake. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie na kutufumbua macho wakati wote. Sasa hii haihusiani na hii habari, lakini nataka kuonesha kwamba kumbe kuna wakati Mungu anapotufumbua macho kuna mambo mengi Mungu anatupatia. Kwa hiyo Mungu anaahidi ya kwamba Ishmaeli pia atakuwa taifa kubwa. Inavyoonyesha ni kwamba Mungu hakuwa na mpango wowote na nani? Na Ishmaeli. Lakini king'ang'anizi Ibrahimu hapa, na huyu ni mtoto wangu, si ndivyo? Lile neno pia ni kwamba Mungu basi anaruhusu. Mara kadhaa katika Biblia mwanadamu anapong'ang'ania, Mungu amekuwa akiruhusu. Kwa mfano katika wito wa Musa, mpango wa Mungu ilikuwa Musa awe peke yake kama kiongozi. Ile habari ya mimi siwezi na hivi na hivi, Mungu alichukua baadhi ya nguvu kutoka kwa Musa akampelekea nani? Haruni. Ikagawanya. Tunaposhindwa kumtegemea na kumwamini Mungu kwamba atafanya kila alichokiahidi, kuna kitu kinapungua kwetu. Kwa hiyo hata hapa mzee anaendelea kupaa haya makaa kwamba lo, kumbe mambo yanakuwa hivi. Sasa tunaambiwa kwamba Ishmaeli pia atakuwa taifa kubwa. Atakuwa taifa kubwa, maana yake mambo yataendelea. Sasa anapokuwa taifa kubwa, usije ukadhani ya kwamba atamwangalia tu yule ambaye ni kama imemuondoa nyumbani. Hapana, kuna jambo litatendeka. Sasa sisi hapa Tanzania tuna mfumo mmoja mzuri sana, ni mbaya lakini ni mzuri kutufundisha mambo ya kiroho. Barabara zetu zilizo nyingi zimekuja baada ya watu kujenga majumba yao, si ndivyo? Huwa tunafanyaje inapotokea kwamba umejenga nyumba kwenye hifadhi ya barabara bila kujali jengo hilo ni zuri kiasi gani? Ndugu yangu, unabomoa, si ndivyo? Yaani bila kujali ni zuri kiasi gani unabomoa. Sasa jambo hili kiroho, haijalishi umekwenda na kwenda mbali kiasi gani, kama unaelekea kuzimu, ni sharti ufanye nini? Urudi. Kama umefanya jambo bila kujali hilo jambo linakuletea faida kiasi gani, ni sharti uachane nalo. Kwa hiyo Ibrahim hata kama aliachana na Ishmaeli, lakini inavyoonekana hakuachana naye kikamilifu. Bahati mbaya hii. Sasa tumeshaona habari ya tabia yake itakavyokuwa, kwamba sasa anapozungumzia habari ya taifa ya tabia ya Ishmaeli, Ana maana ya wazao wake watakaokuja, watoto wake. Na anapozungumzia habari ya Isaka vivyo hivyo. Kwa hiyo wataishi mashariki. Angalia Waarabu walio wengi wanaishi mashariki mwa Israeli. Wanaishi mashariki mwa Israeli, na huko ndiko fujo zinakotokea kwa kiasi kikubwa. Na historia inaonyesha kwamba walio wengi, ukiacha wa Palestina, walio wengi ni hawa kutoka Iran, sijui na wapi. Kwa hiyo wameendelea kusumbua. Kwenye hivyo vitabu nimeandika tabia za mbwa mwitu na mambo mengi tu yatakayotusaidia kuona tabia ya huyu mtu, kwamba ataishi lakini atawavuruga wenzie. Sasa Ibrahimu anapokufa, tunafahamu ya kwamba baada ya Sarai kufa, Ibrahimu alikuja kuoa Ketura, akapata kwake watoto 6. Maana yake jumla Ibrahimu alikuwa na watoto 8 wanaoandikwa, hao ni wa kiume, hatujui alikuwa na wa kike wangapi. Na hao watoto wote sio kwamba walikuwa wameachana, hata kama Ishmael alikuwa ameondoka, inavyoonesha waliendelea kuwasiliana. Maana Ibrahimu anapokufa wanakuja kumlilia baba yao. Sasa Ibrahimu alifanya jambo zuri kabla hajafa. Na hili wazazi tuwe makini, tunafanya nini kwa watoto wetu kabla hatujafa. Tunaambiwa kwamba kwa wale watoto wa Masuria, yani Ishmaeli na wale wa Ketura, aliwapa zawadi na kisha akawafukuza, ondokeni mbali na nani? Na Isaka, akionesha kwamba hii nchi itabakia kuwa urithi wa huyu peke yake. Maana yake mzee hata kama alifinyanga mambo, lakini alirekebisha anapokufa, aliyaweka sawa. Ondokeni hapa na mwacha huyu peke yake. Nchi imeendelea kuwa mikononi mwa nani? Lakini ukisoma Mwanzo sura ya 13, 15, Mwanzo sura ya 15 inaonesha kwamba kuna wakati nchi ya ahadi itakuwa tupu. Mwanzo 15 mstari wa 13 hadi 16. Kuna wakati nchi ya ahadi itakuwa tupu. Ibrahimu anapozungumza na Mungu, Mungu anamwambia kwamba lakini ujue Ibrahimu, uzao wako watakuja kuwa watumwa miaka mingapi? 400 Misri. Lakini kizazi cha 4 watarudi. Hasemi sababu gani watakwenda huko. Hawa kipindi cha Yakobo, ukisoma ile Mwanzo sura ya 38 inaonesha jambo fulani, sura ya 37 inaonesha jambo fulani. Kwenye 37 inaonesha namna ndugu walivyomchukia nani? Yusufu. Wakataka kumuua, wakaishia kumuuza. Hivi ni kweli walishindwa kumuua? Hapana. Hapa kuna jambo Mungu alikuwa anafanya. Ni lazima mmoja aondoke hapa aende akaandae makao kule mtakakokimbilia. Lakini ataondokaje kutoka kwenye comfort zone? Ni lazima zitumike njia ya ziada, tunasema mechanical means. Mtu asiyesikiliza lazima atumie njia ya ziada. Mimi nakaa kule kwa wenzetu, huwezi kuona hizi speed bumps barabarani, lakini kuna vibao tu vile vya 50, 80, 100 ambavyo hata sisi tunavyo. Sasa ujiulize kwa nini sisi wanaweka speed bumps? Pamoja na hizo speed bumps, ya pamoja na hivyo vibao kuelekeza, hatusikilizi. Speed kama zote vile. Ili kutusaidia wanaweka speed bumps, si ndivyo? Sasa madereva walio wengi wanaoendesha kule nje wanapokuja huku, wakiona tu hizo wanasoma tabia wa Tanzania ni watu wa aina gani, si ndivyo? Kwamba hapa hazitoshi, si ndivyo? Maana kama zingekuwa zinatosha tungekuwa tunafuata hiyo. Yaani hakuwa na haja. We baba. Lo. Hivi nina masaa mangapi? Saizi. Wa yote.
Maana yake lile somo la pili hatutagusa au maana hili ndio niko katikati. Tufanye moja tu. Okay. Kwa hiyo tufanye break saa ngapi? Nimalize kabisa. Sawa. Okay. Sawa. Kwa hiyo anasema kwamba lazima watumie njia ya ziada. Sasa ukisoma ile Mwanzo sura ya 39 unakutana na habari ya tabia ya familia ya Yuda, kwamba aliondoka kaenda kuishi katikati ya Wakanani, akaoa. Kijana wake wa kwanza akawa muovu, Mungu akamuua. Wa pili akapewa kurithi mke wa kaka yake, akafanya aliyofanya, Mungu akamuua. Yuda akaona kwamba siwezi kukupa kijana wangu watatu, akampiga kalenda kalenda. Mkwe akasema kwamba wewe hunifahamu, ngoja nitakufanyia Kikanani hapa. Alipofuatilia Yuda anakwenda wapi, ikatokea kwamba kuna siku anakwenda si wapi kukata majani huko, akavaa kikahaba, kakaa katikati ya barabara. Na muda huu Yuda alikuwa amefiwa na mume wake. Kuna wakati majaribu yanatujia wakati tuna uhitaji hasa. Kwa hiyo yani Yuda alibanwa mahali ambapo hakuweza kuchepukia kulia wala kushoto zaidi ya kuingia mzima mzima. Kwa hiyo akakutana na huyu kahaba, na unajua saa nyingine wanaume macho yanatudanganya, si ndivyo? Mzee kaingia line, kamkuta kahaba anakuja kwako, na yule sawa, twende. Kufika kule sasa sijajua walikuwa wanawasiliana kwa kiasi gani, hata sifahamu hata sauti. Huyu akamwambia kwamba nakubali ulale kwangu, lakini unanipa vitu vya kushika rehani, si ndivyo? Alichukua pete, muhuri na kamba. Haya, nitakuletea zawadi yako nivikomboe vitu. Sawa, haina shida. Anaingia kwa mkwe wake bila kufikiri. Hata Wakanani wenyewe walikuwa hawafanyi hivi. Sasa baada ya hapo tunaambiwa kwamba huyu, yani hii tabia haikuwa nzuri mbele za Mungu. Mungu aliona ikiwa hawa watu wa ahadi, wa agano, wataishi katikati ya Wakanani na tabia hizi, mambo hayaendi, nitawaondoa. Kwa hiyo anawapeleka Misri wakazaliane, lakini wakaanze kwa upya. Watakwendaje? Yusufu ametangulia. Ndio maana Mungu alitangaza mwanzo mwisho tangu mwanzo. Zile ndoto, si miganda ya nani, sijui nyota na nani vinamwinamia. Alikuwa anasema kwamba huyu atakuja kuwa mtawala. Anapokuwa amekwenda huko, ndugu zake baadaye wanakuja kuhamia huko, wanaingia kule na kuishi kama wafalme kwa sababu ya Yusufu. Lakini tusichokijua baadaye, baada ya mwanzo kumalizika, hii Kutoka inaanza ikituambia habari za Waebrania, sio Waisraeli tena, na inatuambia habari za watumwa, sio watu walioingia kama wafalme. Kuna nini kimetokea? Maana yake hawa watu walijisahau kwamba wao ni watu wa taifa teule, ni watu waliokubaliana na Mungu, wakaanza kuishi kama Wamisri. Na unaambiwa nchi ya Misri kwa wakati ule ilikuwa na wachawi kibao. Waandishi wanasema kama dunia nzima ilikuwa na wachawi 10, basi 8 walikuwa Misri. Maana yake kule mahali kulikuwa hakufai. Ndio maana waliweza kutokeza nyoka, si ndivyo? Vyura, si ndivyo? Kwa hapa Tanzania tungefananisha na wapi? Msiweke maneno yenu mdomoni mwangu, lakini kule wanapotengeneza radi ni wapi? Mimi sijasema. Kuna mtu anatoka Sumbawanga hapa. Lakini ndio hivyo, maana yake walianza kuishi kama Wamisri na lile likawa chukizo mbele za Mungu. Mungu akasema ninyi mmejihonga, akawatia kuwa watumwa mikononi mwa wale wale waliokuwa wanaishi nao. Na mbaya zaidi, kipindi cha Yusufu wengine wote waliishi kwenye maeneo ya shida shida shida, na wao wakaishi Gosheni, kwenye ufuo na ukanda wa mto. Maana yake walizaliana sana. Lakini wengine baadaye wakaona kwamba hawa watu ni tishio kwetu, wakafanya mbinu za kuanza kuwatesa. Kwa Kuna kitabu kimoja nimeandika, Tumekombolewa kwa Damu, nimeandika namna uteswaji ulivyoanza. Sasa walipoendelea, Mungu akawaonea huruma, wananyanyaswa mno, akawafupishia hata muda. Kama walikuwa wakae miaka 400, mwaka wa 350 Musa alizaliwa, na halafu mwaka wa 390 akiwa na umri wa miaka 40 alitoka na kwenda kuwasaidia ndugu zake. Akawakuta Waebrania wawili wanapigana, Mwebrania na Misri, akamuua mmoja. Kesho yake anawakuta ndugu zake wanapigana, anawaambia nani mbona mnatesana wenyewe? Na hawa wanamwambia nani amekuomba uwe mwamuzi wetu? Unataka kutuua kama yule wa jana? Akaogopa habari zitasikika, akakimbia. Sasa ile ya wanaposema nani amekuomba ilikuwa ni sawa na wamemkataa. Wakapata nyongeza ya utumwa miaka mingine mingapi? 30. 40. Ndio inafanya miaka 400. Na Mungu alikuwa ameazimia kuwafupishia, amewahurumia, mateso ni makali, lakini wao wakaganda na hayo mateso. Kumbe tunapoharibu mambo mbele za Mungu tunakuwa watumwa. Hasa haijalishi huu utumwa unakuwa ni wa aina gani, wa kisiasa, wa kiuchumi, sijui wa nini. Biblia inatuambia kwamba mtakuwa vichwa sio mikia. Lakini tuangalie tunaishije nyakati za leo. Kuna wakati tunasema kwamba wanaoishi na maisha duni kwa kiasi kikubwa ni Wakristo, si ndivyo? Sijajua kama shida ni uchumi mdogo au ni uelewa mdogo, lakini sisi tunapaswa kuishi kama wafalme. Kwa nini tumefinyanga mambo? Tumuombe Mungu atusaidie. Kwa hiyo hawa walikaa huko, lakini baadaye Mungu kawakomboa kwa njia ya Musa, na wanapokuja nchi, wanapotoka huko Misri wamekombolewa, wanapita jangwani na Mungu anafanya nao agano, na hapo anawaonya tena na tena, mkienda nchi ya ahadi kumbukeni kuishi kwa kufuata haya maagizo, mkikosea tu nitawatoa. Musa akajifia, wameingia kule ndani ya miaka 200 ufalme mmoja ukaanguka, ufalme mwingine ndio huo, wakachukuliwa wachache, wengine Babeli. Na hapa ndipo nilipomwambia kwamba walikwenda kufanya uhamisho. Lakini nchi ya kaskazini, yale makabila 9 na sehemu walihama moja kwa moja. Lakini kwa sababu ya ile kuwa ni nchi ya agano, waliokuwa wameletwa wa mataifa hawakuweza kufuatana na maagizo ya ile nchi, wakaanza kufa. Ikabidi hekima itumike, wakarudi makuhani wachache wachangamane na wageni walioingia, na hapo ndo likazaliwa kabila la Wasamaria. Kwa hiyo Wasamaria wanafahamika kwa sehemu kama ni mchanganyiko wa watu wa taifa teule na wa mataifa, na ndiyo maana Wayahudi mpaka leo wanasema kwamba Wasamaria sio wenzetu, mtatengeneza mikate hatununui, hamfai kuingia kwenye hekalu. Na kipindi cha Yesu ile shida ya msuguano yao ilikuwa mikubwa sana, hawakuchangamana. Sasa wamehama kwenye nchi yao, hata kama wanaporudi waliokuta wale Wakanaani wamejaza baada ya kutoka Misri, ile kipindi cha Yoshua wakapigana pigana wakaiteka nchi, na kipindi cha Daudi mipaka yote ikawa mikononi mwao. Lakini baada ya mwaka 589 waliharibu mambo na wakaanguka, wamekwenda kwa Wababeli, wamekaa huko muda fulani, wachache walirudi na wachache wakabaki huko huko uhamishoni. Ndio akina Esther na akina Mordekai wamebaki huko huko, lakini hata waliokaa huko hawakukaa kwa amani, ndio maana walitishiwa uhai wao. Kipindi cha Yesu ni kama huu ufalme umerudi hapo, lakini hawana mfalme wa kwao, wapo chini ya dola ya Kirumi katika wageni. Anyway, Mungu amewahurumia, wameendelea kuishi katika nchi yao. Miaka ya 66 baada ya kuzaliwa kwa Yesu, tunaambiwa kwamba hao Wayahudi waligoma kutoa kodi kwa kodi ya hekalu. Yule Kaisari akamtuma Akamtuma askari wake, alikuja kuwaburuza Wayahudi na kuwaua. Kile kipengele ambacho Yesu anazungumza kwenye Mathayo na Marko kwamba aliyeko shambani asirudi, aliyeko darini asishuke, hakimaanishi habari ya mwisho wa nchi, kinamaanisha kubomolewa kwa hekalu. Kwa hiyo hao walikuja bomoa hekalu lote na waliwatesa Wayahudi. Unaambiwa kwamba vile viunga vya Yerusalemu, maana Yerusalemu iko mlimani, mteremko hivi, ilichirizika damu kama kijito. Wengi walipokimbia hawakurudi. Sasa imekwenda hivyo mpaka mwaka 135 nchi ile ya ahadi haikuwa na Wayahudi tena. Swali likawa, okay, nchi hii ilibakia tupu mpaka lini? Maana hao walipokuwa wameondoka walikwenda huko wakakaa tangu huo mwaka 70 mpaka miaka 1948 wanaporudi. Maana yake zaidi ya miaka 1700 na hawajawa pale nchini. Muda huu ni mrefu sana kuonesha ya kwamba yeyote anaweza akaja akaishi hapo akafanya kila anachotaka. Sasa nani walikuja hapo? Bahati mbaya sana historia haituambii vizuri, lakini ukiangalia kuna kila asilimia kwamba wale waliokuwa wanaishi jirani jirani walikuja kuijaza ile nchi. Yaani walijiokotea mahami ya watu. Na baadhi ya watu wa lugha wanasema kwamba ukiangalia vizuri Wafilisti, neno Filisti limeboreshwa na kuwa Palestine. Kama ambavyo Persia imeendelea kuboreshwa siku hizi, badala ya Persia imekuwa Fars. Sasa hii ni watu wa lugha na watu wa anthropology wanaweza kutusaidia, lakini kile ambacho kimetunzwa huwa tunasema kwamba cha Mungu huwa hakipotei. Makabila na mataifa mengine yote yamekuwa yakipotea yakipotea. Leo hii hatujui sijui wa Kanani, sijui wa Perizi, sijui wa Hiti wako wapi, lakini Waebrania, Waisraeli waliokuwepo miaka hiyo bado wapo mpaka leo. Lugha yao iko mpaka leo. Kumbe tukiwa mikononi mwa Mungu mambo hayapotei, lakini tukiwa nje ya Mungu historia yetu inafutika. Ila lazima tujiulize, kwa nini wa Iran, Pars, historia yao haijapotea? Manake hapo kuna jambo. Baadhi wanasema kwamba wale ambao wametokana na Ishmaeli ndio hao ambao wamekwenda Iran, na kutoka Iran wamekuja kurudi, na kadiri miaka inavyokwenda wamekuwa makabila kibao tofauti tofauti ya haya ya Waarabu. Kwa sehemu kubwa nakubaliana na jambo hili. Najaribu kuangalia katika mataifa yote ya Kiarabu, ukiacha wa Palestina, ni taifa lipi lenye uhasama zaidi na Waisraeli? Iran. Yeah. Ndio maana wanaendelea na sokomoko. Sasa shida zao zinaanzia wapi? Ili ujue ni lazima uwe umeingia ndani kuona kuna nini huko. Sababu zinaweza kuwa mbili. Moja, Irani ndiko ambako Ibrahimu alitoka. Sasa wale ambao huwa tunafanya habari ya ukombozi wa Deliverance Ministry, yani mtu akitoka mahali fulani, anapoachana na yale mambo, anakwenda huko kule anakoacha, wanasema kwamba utakwenda kutoa siri zetu, si ndivyo? Sisi na wewe lazima tukukomeshe, tutahakikisha tunakumaliza. Sasa inaweza ikawa ni hiyo, lakini pia inaweza ikawa kwamba hawakuridhika na mgao wa Ibrahimu, kwamba yani sisi tumefukuzwa kwenye urithi wetu. Sasa hii ipo kwenye damu bado, ipo kwenye urithi, mambo ya kiroho wanaendelea kusukumana mpaka leo. Okay? Sasa wamekaa huko, sasa nani aliyeijaza? Inaweza ikawa ni hao au majirani wengine. Lakini ukisoma Ezekiel sura ya 36 na 37, kuna unabii unaoonyesha pale ya kwamba hawa watu hata kama wamekaa huko nje kwa muda mrefu watakuja kurudi. Pale kuna ile habari ya Israeli italimwa tena, nchi tasa itakaliwa tena na watu, na halafu kuna habari za mifupa mikavu, si ndivyo? Mifupa mikavu kutabiriwa iishi, na tetemeko linakuja linaikusanya, sijui upepo unakuja na kadhalika. Hivi ni kitu gani kile? Maana yake hawa watu hata kama wameishi huko ugenini miaka zaidi ya 1700 na Mungu anawaambia kwamba nitawaamsha tena na nitawarudisha tena nchi ya ahadi. Mtarudi. Lakini mtarudije? Wanaosoma historia, secular history, watakubaliana kwamba Wayahudi kila walipokwenda, iwe ni Ujerumani, iwe ni Russia, iwe ni Lithuania, Latvia, walikwenda kufanikiwa sana. Na ukilinganisha na ukame ule ulioko nchi ya ahadi, yani isingewezekana wafikiri kurudi huko. Wengi wamezamia Marekani, sijui wapi huko. Kwa hiyo huko walifurahia, lakini Mungu bado alikuwa na mpango nao, mrudi kwenye nchi yenu ya ahadi. Watarudije? Ile tetemeko unaambiwa kwamba litetemesha nchi, zilikuwa ni habari za vita. Kuna chuki. Hasa hapo ndipo ilipoanza ile chuki dhidi ya watoto wa Shemu. Hata kama watoto wa Shemu wanahusishwa pia hata Waarabu, lakini zaidi inawalenga Wayahudi. Ile chuki ilipoanza, ndio hiyo habari ya tetemeko iliwatetemesha yani. Wakasema tutaendelea kukaa hapa hadi lini? Tutateseka hadi lini? Tuna kwetu, si ndivyo? Bora turudi kwetu. Lakini hawakufikiri kurudi, isipokuwa waliunda, maana inasema kwamba miili ikatokea kwenye ile mifupa mikavu. Maana yake hawa walijikusanya vikundi vikundi. Kama mmesikia kitu kinaitwa Zionism, ni movement ya Wayahudi inayosisitiza turudi kwetu wapi? Sayuni. Sayuni ni kajimlima kadogo tu kwenye mji wa Jerusalem. Na hapo inaonyesha ya kwamba walianza kufikiri habari za kurudi, lakini hawana namna ya kurudi huko. Unaambiwa kwamba ikatokea nini? Upepo. Huu upepo ukawakusanya. Ndio zile vita za kina Hitler, vita ya kwanza ya dunia, ambayo ukienda kwa baadhi ya nchi kama Poland na Ujerumani, ukaenda kwenye zile wanasema kwamba Holocaust au concentration camps, Wayahudi wengi walifia humo. Yaani wengi sio kidogo. Kuna kaburi moja kule Munich, nje kidogo ya Munich, unaambiwa kwamba karibu Wayahudi sijui milioni ngapi wamezikwa kwenye kaburi moja tu. Ni shida sana. Na ukienda ukaangalia picha walizoweka kwenye makumbusho, inatia sana huruma. Manake hii ndio ile mechanical means. Mungu alikuwa anatumia njia za kuwakumbusha kwamba hamwezi kuendelea kukaa hapa, lazima mrudi kwenu. Na ndiyo maana pamoja na tabu zote walijikusanya na kusema kwamba sasa tunarudi kwetu. Wanaporudi kwao wanaondoka bila kitu. Sasa hivi nchi nyingi za Ulaya na Marekani zinawaunga mkono Wayahudi kurudi kwao. Kwa hiyo wanaporudi kwao wanawasaidia kwa namna nyingi tu. Ile nchi ambako mimi nakaa Finland, kuna vikundi maalum vinavyosaidia kusanya pesa na kila kitu kupeleka kule. Ile misaada iliyokuwa inakuja Afrika sasa hivi imepungua, lakini nguvu kubwa wameelekeza Israel. Kwa hiyo wanakwenda kule. Sasa hawa wanaporudi kule, ndio hiyo wanaikuta nchi yao imekaliwa na watu. Wanafanyeje? Wanasema hapana, tutapigana, tutapigania nchi yetu. Tuna hati iliyopo kwenye maandiko inaonyesha wazi ni nchi yetu. Na wale wanasema kwamba makaburi na kila kitu mlikuwa wapi? Hii ni ya kwetu. Kwa hiyo imekuwa hii mvutano mvutano inaendelea namna hii. Sasa kimaandiko inakaeje? Kitabu cha Zekaria, Zekaria sura ya 12. Kuna mistari miwili mizito sana pale. Zekaria 14, 12, hebu nihakikishe, lakini ni 12. Zekaria 12 mstari wa pili na wa tatu, hebu tuone.
Ndiyo, Zekaria 12 mstari wa 2 na mstari wa 3. Mistari hii inasema hivi: angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuriwa Yerusalemu. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitwika watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu ya Yerusalemu. Tangu mwaka huo 1948 walipokuwa wamejiunganisha na kufanya taifa, mgogoro ilianza mwaka uliofuata, mwaka wa 1949. Unaambiwa hadi leo hii dunia haijatulia kujadili matatizo yanayohusu Mashariki ya Kati, sivyo? Na jiulize ni kwa nini nchi kubwa kama Marekani ambao wamejifanya kama viranja wa dunia, wakitokea kina Libya akina Gaddafi mara moja wanawafinya na kuwafyeka, wametokea kina Saddam mara moja, lakini pale hawagusi. Kwa nini? Au wanagusa, lakini kila anayegusa ndio hiyo imenenwa hapa kwamba kila atakayejitwika inamrudia, si ndivyo? Kuna wakati fulani tuangalie msimamo wetu kama Tanzania. Umekuwaje mtazamo wetu juu ya Israeli? Nilipokuwa nafuatilia mambo haya, nilikuja kuona kwamba marais wetu wa kwanza msimamo wao juu ya Israeli ulikuwa kinyume, sivyo? Walikwenda tofauti na wakadeclare, wakasisitiza kwamba sisi tuko upande wa nani? Wa Palestina. Ndio maana hakujawa na ubalozi wa Israeli hapa kwa muda mrefu. Sijui kama upo sasa hivi, sijui. Na najaribu kufikiri kwamba katika nchi ambazo Mungu amezijalia kuwa na rasilimali kwa kiasi kikubwa ni sisi. Lakini miongoni mwa nchi ambazo ni maskini, hivi haiwezi kuwa sawa na kile kilichowapata wa Somalia kwa kuwa kinyume. Maana hapa maandiko yanasema kila atakayejitwika hilo jiwe litampa jeraha. Jeraha la aina gani inategemeana umejitwisha kwa namna gani. Nachotaka kusema hapa ni hiki, sisi tufanyeje kama Wakristo? Nilikuwa nafundisha nikasema kwamba unajua kuna kitu kimoja tusichokifahamu. Mungu ni Mungu wa wote, sivyo? Amewaumba wa Palestina, Waarabu, amewaumba Waisraeli, Wayahudi. Kama Mungu ni Mungu wa wote, yani hawa Waisraeli na hawa wa Palestina, wanapopigwa hawa wa Palestina, Mungu anaumia. Wanapopigwa hawa Wayahudi, Mungu anaumia. Sisi tulioko nje ya haya makundi mawili tufanyeje? Tunapoomba tuombe nini? Wapo wanaosema kwamba tutaiombea Israel kwa kuwa Biblia inasema kwamba utakieni amani Yerusalemu, si ndivyo? Na wapo wanaosema kwamba sisi bwana ni Waarabu au Wayahudi wakorofi. Lakini kama kuna jambo ambalo tunapaswa kulitenda ni kuomba mapenzi ya Mungu yatimie. Yatimieje? Kuna kitu hiki ambacho sisi huenda hatukioni. Yesu anapozungumza na taifa la Israeli, ile kabla hajaenda kulilaani hekalu, kuwafurumisha wale waliokuwa wanafanya biashara mle ndani, alikutana na mti mmoja akaulani, si ndivyo? Ni mti gani ule? Mtini. Na katika mafundisho yake akasema, kwa mtini jifunzeni mfano. Mtakapoona mti unapukutisha majani mnasema kipindi hiki, lakini mti unapoanza kuchipusha mnasema nyakati za mvua zimekaribia. Kwa sehemu kubwa mtini umetumika badala ya nini? Ya taifa la Israeli.
Na huu mtini umeshaanza kufanya nini? Kuotesha majani. Kuotesha majani.